Mamlaka ya Mapato Tanzania imepokea kwa uzito hukumu iliyotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kivukoni, Wilaya ya Kinondoni dhidi ya mfanyabiashara Frank Kagale aliyetiwa hatiani kwa makosa yanayohusisha kuisababishia serikali hasara kwa kukwepa kodi na kudanganya mifumo ya kielektroniki. Aidha, kwa mujibu wa taarifa kuhusu shauri hilo, vitendo vilivyohusishwa na kesi hiyo vilijumuisha matumizi yasiyo halali ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti, maanake EFD, ambapo hasara takriban shilingi milioni 971.9 fedha za Kitanzania ilitajwa. Mahakama imemhukumu mtuhumiwa huyo kifungo cha miaka 20 jela kwa mujibu wa sheria zinazohusika. Mtuhumiwa huyo ni miongoni mwa wahalifu ambao TRA imekuwa ikiwatafuta. Alikuwa akijihusisha na uuzaji wa risiti za EFD kwa wafanyabiashara wasio waaminifu, ambapo risiti hizo zimetumika kudai marejesho ya kodi. TRA imeendelea kuwafuatilia kwa ukaribu wote wanaohusika katika mnyororo wote huo na kukusanya kodi ambayo imekwepwa pamoja na adhabu zake. TRA inakemea kwa nguvu zote vitendo vya ukwepaji kodi, kughushi, kutumia mifumo ya kielektroniki ya EFD na mifumo mingine, kutoa risiti zisizo halali, kutokutoa kabisa risiti kwenye mauzo, pamoja na mbinu nyingine zozote zinazolenga kuikosesha serikali mapato. Tukumbuke kwamba risiti imekuwa ni kiungo mojawapo cha kuipelekea serikali iweze kupata mapato. Kama kuna mfanyabiashara yoyote ambaye hatoi risiti, mfanyabiashara yoyote ambaye anaghushi risiti, huyo ni miongoni mwa wale ambao wanaikosesha serikali mapato. Vitendo hivi si kwamba tu vinakiuka sheria, bali vina madhara makubwa kwa taifa letu, hasa kuharibu utaratibu mzima wa soko. Wakiendelea kuwapo wahalifu kama hao kwa namna hiyo, kuna madhara makubwa ikiwemo kuzorotesha biashara halali. Ikumbuke kwamba wale wafanyabiashara ambao wanafuata taratibu wao wanatoa risiti, lakini kwa hawa ambao wananunua risiti kwa hawa ambao tunaweza tukuita majangili, kama hawa ambao wamehukumiwa, wakiendelea kuwepo, manake hata mnyororo wa biashara unaweza ukaharibika. Wanaofanya vitendo hivi ni wezi kama wezi wengine. Tukumbuke kodi ambayo imekwepwa ingewezesha serikali kugharamia huduma na miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya elimu, afya, maji, miundombinu, nishati, usalama na huduma nyinginezo za kijamii ambazo ni muhimu kwa wananchi. Hivyo anayekwepa kodi anaipunguzia serikali uwezo wa kugharamia maendeleo kwa wananchi wake. TRA inapenda kuwakumbusha wafanyabiashara na walipa kodi wote kuwa itaendelea kutumia mifumo ya teknolojia, uchambuzi wa taarifa, ukaguzi, upelelezi na ushirikiano na vyombo vingine vya serikali ili kubaini, kufuatilia, kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu au mitandao inayojihusisha na ukwepaji wa kodi na udanganyifu katika mifumo ya kikodi. Mamlaka inatoa wito kwa wananchi kuendelea kuwa sehemu ya ulinzi wa mapato ya taifa kwa kudai risiti halali kila wanapofanya manunuzi, kukataa kushiriki katika mipango ya kukwepa kodi na kutoa taarifa kuhusu vitendo vinavyoweza kuhujumu mapato ya serikali.